So hapa ni Mwembe Yanga Temeke, na unaweza ukashuhudia namna ambavyo wana Simba wakiendelea kuweka hamsha hamsha hapa kwenye viwanja hivi vya Mwembe Yanga. Iko ni Kigoma kikiongozwa na mwimbaji mashuhuri kweli kweli, huyo ni King Faida, lakini pia wana Simba wengine wakiwa wamejumuika kwa ajili ya kuendelea kuijaza mitaa kama ambavyo unashuhudia. Tazama, vibe ni kubwa kweli kweli, watoto kwa vijana wakiwa kwenye Kigoma iko yote hiyo ni kufunga mitaa kuhakikisha kwamba taarifa inafika kwamba wanasimba leo hii wako hapa Mwembe Yanga. Hakuna shughuli nyingine ambayo inafanyika kama ambavyo unaweza ukashuhudia, barabara imefungwa, hakuna gari ambalo linapita, wanasimba wakiwa wako hapa na vibe kweli kweli. Wanaonekana mashabiki wa klabu ya Simba wanaruka kweli kweli wakiwa wameshikilia picha za rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji Mo, wengine wakiwa wameshikilia bendera za klabu ya Simba. Na imekuja mara baada ya watani wao klabu ya Yanga kuweza kuondoshwa kwenye michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku wao wakiendelea kushiriki kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Sawa. Bana, uko vizuri?
Ya, niko poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Joram.
Furaha tu leo mitaa ya Mwembe Yanga.
Bonge la furaha yani.
Umefika saa ngapi hapa?
Yaani hapa tuko toka saa 12 asubuhi.
Hii furaha ni kwamba ya kutinga robo fainali au ya mtani kuondoshwa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa?
Vyote vyote tu. Yaani vyote vyote sisi tunafurahi kwanza yeye kutolewa. Kwa sababu alikuwa anaongea sana yani. Shombo nyingi afu uwezo mdogo sana. Kwa tunafurahi. Kwanza sisi tushatangulia tayari kitambo.
Robo fainali. Lakini si mashindano kidogo kama ya meuku kidogo, nguvu sio kubwa.
Sio kweli.
Ligi ya mabingwa kule mtiti.
Ile ni kafu. Ile ni kafu.
Kafu ni kafu. Iwe ligi ya mabingwa au shirikisho.
Kafu ni kafu. Yaani haijalishi kwani wao wanatamba kwa lipi? Si wanatamba sijui wao wamevaa medani za wapi? Si kwa shirikisho hiyo.
Na kwa namna ambavyo unaona Simba baada ya kufika hatua ya robo fainali watafika mpaka hatua hiyo
Sisi tunataka ndoo inakuja Tanzania. Ndoo tunaleta Bongo hapa.
ndo ya kombe la shirikisho.
Inakuja. Inakuja.
Acha basi.
Timu tunayo. Timu tunayo. Benchi la ufundi tunalo zuri. Wachezaji wa juu tunao. Kwa tunafika tu.
Hebu leo na leo amna Mwarabu leo anakufa ngapi?
Pale Mwarabu tukimwona huruma sana, viwili vinamtosha.
Vya chap chap.
Chap chap.
Lakini kama dozi kamili
Mbili zinawatosha.
mbili tu.
Mbili zinawatosha kabisa.
Na hizo mbili zinafungwa na nani hapo?
Simba mchezaji yote anaweza kashinda. Kwa sababu wote wanaweza kufunga. Yeah.
Hebu nipangie kosa ambalo natamani lianze, ambalo una uhakika kama kocha Fadlu akilipanga hilo leo mnakwenda kuongoza kundi.
Pale goalkeeper Kamala tunaita Spiderman. Akikaa pale tunajua uhakika. Kulia yuko Show Me The Way Baba Esther. Kushoto yuko nani huyo? Yupo nani huyo? Zimbwe. Pale katikati tunamweka Ngoma. Hapa chini tunamweka Kagoma. Juu kidogo tunamweka Fernandez Mavambo.
Mapambo.
Afu kulia huko tunamweka either unajua Mpanzu anacheza miguu yote. Anaweza akacheza kulia kushoto. Kwa hiyo tutaamua tumtumie wapi. Kwa Mpanzu huko kulia, huko kushoto tunaweza kumweka Kibudi Mkandaji. Mwisho kabisa tunamalizia na Ateba.
Waarabu wameisha.
Wameisha Waarabu.
Waarabu wameisha.
Kwisha habari yao.
Hebu waambie bana ambao hawajafika kwenye viwanja vya Mwembe Yanga wafike.
Kumenoga waje. Yaani kumenoga waje.
Na hapa ndo muda bado. Ukifika muda wa mechi
Yaani ndo tumeanza sasa. Yaani ikifika muda wa mechi nitakuwa balaa.
balaa mara mbili.
Hatari sana.
Mimi nikushukuru bwana, mwana simu moja tuzungumze bwana. Unakaa nyuma nyuma au unaogopa?
Hatari sana.
Umeshaingia ubaridi?
Na wewe si Simba eh?
Mimi?
Wewe unamuonaje?
Wewe Simba bwana.
KMC.
Wewe unamuonaje?
Wewe Simba bwana.
Wewe unamuonaje alipo?
KMC.
Huyo Simba sio?
Watu wa Simba wanaonekana tu wanapo.
Wile anajua. Wile mimi timu gani?
KMC Kinondoni.
Bana uko vizuri?
Niko vizuri.
Ulikuwa unajificha nyuma nyuma, nilikuwa nakuangalia kama mapigo ya moyo yameenda kasi.
Hamna, kuna watu ambao yani hapa tunataka tujadili ipi? Kwa sababu kama nchi tuna mambo mengi ya kujadili. Tunajadili lipi sasa?
Jambo la Simba. Wewe unataka kujadili jambo gani?
Kuna mambo mengi. Unajua kuna wengine, kuna jambo lingine na wenyewe tunatakiwa tulijadili, lakini sasa kutokana na kwamba hawana msaada kwa taifa, inabidi tuliache.
Jambo gani? Jambo gani hilo?
Kuna wengine si wajana wale.
Kina nani?
Wale sijui wenyewe wanasema gusa achia twende wapi sijui.
Hilo kumbe nao inahitaji majadiliano.
Kwa sababu si, ila sasa kwa sababu hawasaidii taifa. Kwa sababu sasa hivi wewe dada ukiulizwa, wewe unaumia kutoka wale jamaa. Kwa mfano kama taifa wewe unaumia. Haya, niambie kinachokuumiza ni nini?
So wangeongeza points.
Pointi gani?
Yaani wangepanda kwenye rank.
Aliyofanya tucheze timu nne ni nani? Mpaka sasa hivi ndio anatakiwa sasa huyo akitoka ndo tuumie kama taifa. Ehe.
Kwa pale ndo muasisi.
Sasa Simba Sports Club anapotoka kama taifa wanasikitika kwa sababu ndo anaifanya tucheze watu wanne, ndo atakayefanya tuache. Yaani tunakuelekea sasa hivi tutaacha tucheze wanne, tutaka kila mtu aende kwa nafasi yake, kwa sababu tushaitengeneza hii nafasi ya watu wanne, lakini tunaona kuna watu wanafanya masiara.
Wanacheza na nafasi afu nyinyi.
Ujue ukiwaangalia walivyokuwa, ujue saizi anajaribu kufikiria wakati makundi yanapangwa. Uliona Simba Sports Club? Waangalie Simba Sports Club, wewe nenda tukatafute clip ambao makundi yanapangwa Simba na wale wenzetu. Ujue wale wenzetu yani hawakufikiria mpira, ujue mpira huko hivyo. Walivyofikiria walifikiria mpira kitu cha rahisi sana. Kwa sababu yani ukiangalia walivyopangwa makundi, hivi wewe kweli kwenye mpira wa sasa hivi umepangwa na TP Mazembe, umepangwa na Al Ahly, Al Hilal, unaweza ukashangilia kwa mpira wa sasa hivi? Wote hao majiant hao Afrika ujue. Lakini
Kwa ilibidi watulize kidogo.
walipaswa kuheshimu mpira, na kilichowatoa ni kwamba dharau zao. Hawakutaka kuja kwetu. Ujue kuna watu wako huko lakini wanatamani kuja Simba kujifunza vitu.
Kwa kile kushangilia kile ndo kimewaponza.
Kimewaponza kwa sababu, na ndio maana yaani ujue wale kinachowakosti asilimia kubwa kinachowakosti wanabezi na vitu vingine baadaye ya timu yao. Kwa mfano walikuwa wamebezi kwenye watu wameng'oa viti, wamefungiwa, ndio waliko bezi huko, wanaacha kuandaa timu muda wote wako kwenye mitandao. Hey, kafanya hivi kafanya. Tunarudi sasa hivi. Sisi leo tumekuja hapa na tuambieje wako juani. Sasa wewe nikuulize swali. Ukiwa kivulini usicheze robo finali na kukaa juani ucheze robo finali, ipi nzuri kwako? Ndo sisi sasa. Kwa tumechagua tukae juani lakini tuko robo finali. Wenzetu saizi wako kivulini, afu nimemisi ujue supu hatujanywa muda mrefu ujue wana mwaka saizi.
Kumbe ulikuwa unaendaga nayo kupiga supu.
Nilikuwa naendaga sasa, kwa nini usiende? Nilikuwa naenda ila
Ulikuwa unavaa jezi ya wananchi hapo? Ulikuwa unavaa jezi ya wananchi?
Sasa utavaaje jezi ya wananchi? Kwani jezi ya wananchi maana yake nini? Kwani Yanga ni ya wananchi? Sio ya wananchi dada. Timu za wananchi kwenye nchi hii kuna JKT, kuna KMC, ndo timu za wananchi. Ambazo tunalipa kodi yetu ndo inaenda kule. Wale sio timu ya wananchi, wamejipa tu.
Kwa hiyo supu ulikuwa unaenda unapiga fresh.
Nishaenda kama mara mbili mbili, lakini supu yenyewe nilikuwa sielewi, sijui supu.
Na ulikuwa unarudia rudia au ulikuwa urudi?
Nilishaendaga mara moja tu katika kupita pita wakaniita, si unajua sijui simu hizi tunafahamiana. Oh mwanangu ndo nikaangalia, lakini supu yenyewe sikuielewa.
Lakini
Nilipiga mara moja tu. Nimepiga mara moja lakini
na umemisi, ulikuwa unatamani.
supu. Sijaimisi sana kwa sababu naona supu yenyewe wanakula ukiwa na furaha. Akati chakula mtu unatakiwa umpe hata akiwa na huzuni. Sasa leo hii wana huzuni, wanakula wapi supu? Lakini walipokuwa na furaha kila siku wanatengeneza misupu, sijui ng'ombe wenyewe walikuwa wanatoa wapi? Maana Dar es Salaam ng'ombe hamna. Lakini unakuta asubuhi wanakunywa supu pale.
Kwa sasa tunawashauri nini?
Cha kuwashauri cha kwanza, mkae mjifunze kwa watu waliowazidi. Simba Sports Club kwenye nchi hii ndo timu ambayo imemzidi kila mtu. Yanga imechukua ubingwa mara nyingi wa nchi hii, lakini kwenye michuano mikubwa hawajafanya chochote. Kwa unanielewa? Mtu aliocheza robo finali dada misimu 6 mara 5 sio mchezo. Simba leo ukimchukua ukamtoa pale Misri tap anazidiwa na Al Ahly tu. Ukamchukua ukampeleka South Africa pale anazidiwa na Mamelodi tu. Ukimpeleka pale nani Morocco anazidiwa na Wydad tu. Kwa hiyo mtu kama huyo unapaswa wewe umtumie vizuri, lakini wenyewe wanajifanya kama wajanja, kila kitu wanakiweza. Wao walikuwa wanaenda kupokea watu airport pale. Wewe ushakuona Simba wameenda kupokea watu airport? Simba watu wote wanaokuja kwenye nchi hii anakuja Al Hilal. Al Hilal ujue yule rafiki yetu, ndugu yetu kabisa yule. Yaani sisi tungekuwa ndo wao. Ehe, sina kwambia. Waarabu wote wanaokuja hapa sisi marafiki zetu, lakini hatutakagi. Wamemaliza wanaondoka, watajua wenyewe.
Na sasa hivi robo finali mpaka hatua gani?
Sasa hivi bwana, ujue kwanza cha kwanza tulipofikia sisi, ujue kila timu ina malengo yake. Sisi tunapoenda robo finali tunataka kwanza tuweke ni mwendelezo wetu. Tunataka tuweke mwendelezo wetu wa kucheza robo finali. Baada ya hapo ndo tunaangalia jitu lingine. Lakini kwa mfano tukishindwa kuenda tunapoenda robo finali tukiishia, bado sisi timu yetu imejiwekea malengo.